The Bantu.
Miaka 2 ya Mama Samia, wewe kama mwanamke una tathmini ipi?
Miaka 2 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwangu mimi nachukua kama kielelezo cha mfano bora kwa wanawake, na hasa pale ambapo unakuta jamii inakuwa haimwamini mwanamke, lakini kwa kazi anazozifanya amefuta yale maneno ya kusema mwanamke hawezi mpaka awezeshwe, kwa sababu ndani ya miaka 2 amefanya mambo ya ajabu na makubwa ambayo hakuna aliyetarajia. Ni mama ambaye amekuwa na mipango ambayo akiipanga anahakikisha inafanyika. Lakini kubwa zaidi ambalo amelifanya ni kuhakikisha kwamba miradi yote walioanza na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, hakuna hata mmoja uliosimama, yote inaendelea, lakini ameenda mbele zaidi. Ile miradi inaendelea, lakini kaenda mbele zaidi. Na kikubwa alichokifanya, amegusa zaidi jamii. Habari ya michango michango kwenye shule, sijui kwenye vituo vya afya, ameondoa, amejenga miundombinu. Wazazi sasa ni kupeleka watoto shule. Masuala ya ada darasa la kwanza mpaka kidato cha sita ameondoa. Wazazi sasa ni kuangalia mahitaji ya watoto wao. Lakini pia kwa walipa kodi, mara nyingi TRA ilikuwa ikienda labda inafunga maduka ya watu. Sisi ardhi tukienda tunawapeleka mahakamani ili walipe. Akasema ongeeni nao kwanza, mwasikilize wana shida gani, alafu mweke mkakati wa kulipa. Matokeo yake yamekuwa ni chanya, walipa kodi wanalipa vizuri bila shida yoyote. Lakini pia ameondoa riba kwa maana ya kutoa msamaha kabisa. Kwa mtu analipa deni la msingi bila riba. Hayo yote ni mafanikio ambayo hayakuwahi kutokea. Ni jambo ambalo amelibuni na linakwenda vizuri na lina tija zaidi.
The Bantu. The Bantu.